Sawa. E bana Omi, tuko vizuri? Tuanze shughuli. Haya, asante studio. Nipe tano, tunasikika TBC FM, tunaonekana vile vile TBC 1 na TBC 2 vile vile. Asante kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia. Kuna wana kibao Zanzibar wanatufuatilia kule Pemba kule, Hamis Maharage na wengineo wengi, mikoa yote Tanzania. Shukrani sana. Tupo kwa ajili ya kupata knowledge hapa, kufahamiana, bonga bonga, saa nyingine stories za weekend nini nini. Yes. Leo tuko na binti moja hivi ametokea Moshi. Mambo?
Poa, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri eh? Okay, unaitwa nani?
Luciana Massawe.
Ah, Luciana Massawe. Wewe ni mtoto kabisa wa kule kule Uchagani eh?
Kibosho moja.
Kibosho moja. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Kibosho?
Salama kabisa.
Uko vizuri? Sawa sawa, karibu sana. Luciana naambiwa ni mwanafunzi wewe eh? Kutoka ushirika pale.
Ndio.
Okay, unasoma kozi gani?
IT.
IT. IT ndo nini?
Information Technology.
Eh. Ah, nyie ndo wataalamu wa computer nini?
Yeah.
Watengenezaji pamoja vile vifaa lakini na mambo program eh? Hivi imeshatokea Mtanzania akawa amebuni program inayohusiana na mambo haya ambaye anajulikana huko Mambefele huko sana?
Yeah, wapo. Itakuwa wapo.
Na uko mwaka ngapi?
Watatu.
Watatu, unamaliza. Kwa hiyo bila shaka umeshabuni programu yako hivi nini ama application manini?
Yeah, kwa mwaka wetu tunafanya project, kwa hiyo tunatakiwa tu develop application.
Ah, inabidi mdevelop application.
Yeah.
Lakini vile vile maintenance, kutengeneza makompyuta unaweza?
Kiasi chake.
Kiasi chake. Wewe umebase sana katika mambo mengineyo.
Graphic design.
Ah, life la chuo vipi?
Liko poa sana.
Miaka mitatu ilikuwa na uzoefu gani chuoni?
Uzoefu mkubwa kwanza katika masomo ni tofauti na level nyingine, lakini pia ni sehemu ambayo unakutana na watu wengi. Yeah.
Na unachokisoma ulikuwa wenye tangu utoto unatamani udili mambo hayo, ama ulivyomaliza pale form 6 ndo kichwa kikauma sasa ufanye nini? Ikatokea tu uende ukasome mambo haya.
Yeah, nilipomaliza form 6 ndo kichwa kiliuma. Ikatokea tu, lakini ilikuwa sio lengo.
Lengo lilikuwa ni nini sana?
Lengo nilikuwa nisome food science. Food science. Yeah.
Food science. Ukakosa.
Sio ikanikataa.
Ah, ulitaka usome SUA.
Yeah.
SUA ile ya Morogoro.
Ndio.
Ah, ikakukataa. Chuo cha ushirika kikakukubali. Lakini si umeshakubaliana na hiyo hali?
Yeah, na najivunia sana kusoma IT.
Okay. Wanasema mambo ya IT ajira hamna, wewe utajiajiri. Maana wamekuwa ni wengi sana sasa hivi nasema.
Nitajiajiri.
Utajiajiri mwenyewe.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Pia niliona una project yako ya kusaidia mambo ya jamii. Ni project gani? Hebu tuzungumze hiyo kidogo.
Yeah, hiyo ni Jitoe na Siana ambayo inasaidia wahitaji, wale watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima, wazee na walemavu. Na tangu tuanze tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022, ya tumesaidika kutoa kwa wanafunzi taulo za kike, lakini pia kushirikiana na taasisi nyingine katika kujitoa kwa vitu tofauti tofauti ili kuwasaidia. Ndio.
Na kwa nini uliamua kufanya hizo mbanga za kusaidia watu wenye mahitaji?
Ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu na ndio maisha yangu yalivyo. Huwa napenda sana kujitoa, hasa pale ninapoona ninacho alafu mwenzangu hana. Kwa hiyo nilipofika chuo nilikuwa natamani sana kuendeleza hicho kitu, na nilipoona ni sehemu ambayo ina watu wengi na watu tofauti. Kwa hiyo nilipotoa hili wazo nikaangalia watu wanalipokeaje, lakini niliona sana watu wana imani hiyo na nguvu hiyo, basi nikasema basi nijitoe sana kwa sababu mimi nimetamani, lakini na mwingine naye anahitaji. Kwa hiyo tukaunda kitu ambacho ndio hicho tunaweza kusaidia wahitaji.
Kwa hiyo una moyo huo wa kujitoa kusaidia watu na kumpa yule ambaye ana mahitaji ambaye hana.
Ya pale ambapo na mimi ninacho.
Kwa hiyo bumu nini mwenzako kama akakosa mnagawana. Hiyo imepitishwa.
Au hapo ndo inategemea?
Inategemea kwa sababu unajua kuna muhitaji, yani muhitaji sawa, kuna mwingine sio yatima, sio nani, lakini ana ule uhitaji. Kwa hiyo tunasaidiana pale ambapo hivyo inastahili, lakini kuna wale ambao hawana kabisa, yani hawana kabisa ya na hawajui msaada wanaotoa wapi.
Kwa hiyo hii ni itakuwa mara ya pili
Ya, mara ya pili.
ambayo inafanyika lini?
Tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023.
Unaenda kuwatembelea wenye uhitaji ama utakuwa ni sehemu labda mmeshawapata wanakuja mnawakabidhi sehemu?
Ya, tunaenda kwenye kituo cha Msamaria kipo Rau, Moshi, Kilimanjaro, kina watoto zaidi ya 75. Asilimia kubwa ni wanafunzi, kwa hiyo tumepanga kwenda kuwasaidia vifaa vya shule, mahitaji ya vyakula, ya, na pia kufanya usafi na kucheza nao.
Na mwaka jana pia mlienda kwenye kituo hiko hiko?
Hapana, mwaka jana tulienda shule kugawa taulo za kike.
Aha, kwa hiyo wewe unakuwa unahamahama kwenda sehemu tofauti.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Na hela unapata wapi? Ama hivyo vifaa vinavyohitajika unavipata wapi wewe? Unavipataje?
Nilivyoanza kwa vile ilikuwa ni sehemu ambayo yani natamani kufanya, kwa hiyo moja kwa moja nilijiandaa mimi kama mimi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikitamani mimi. Unajua kujitoa huwezi ukamforce mtu. Kwa hiyo mimi kama mimi nilitamani sana. Kwa hiyo nilijipanga mimi kama mimi kwanza kabla sijamshirikisha mtu mwingine. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshanunua taulo za kike, nimeandaa event, nikasema naenda kufanya. Ikitokea wapo ambao wamejitoa na mimi tukaenda pamoja, sawa. Isipotokea lakini lazima nifanye kwa sababu tayari ilikuwa ni sehemu ya mipango yangu kwa nilivyoanza. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa ni support kutoka kwa watu. Ya, yule anayewiwa kutoa basi anajitoa.
Na mtu akiwiwa anatoaje mchango?
Ya, yeah.
Wewe uko Moshi, mtu labda yuko Njombe huko.
Kutokana na sasa hivi tuko kwenye taratibu za kusajili taasisi yetu, kwa hiyo hatuna zile namba kamili za kusema kwamba unalipa namba jina linatoka la taasisi. Kwa hiyo tunatumia tu namba za simu, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, kwa mtu ambaye yuko mbali anahitaji kutoa pesa. Lakini kama ni vitu kutuma, basi anatuma, tunaenda kupokea.
Anatuma wapi? Kwa chuo ama kwenye
Kwenye gari then tunapata mawasiliano ya kondakta, tunaenda kupokea Moshi mjini.
mmeshapokea vitu kutoka watu wa mikoani?
Asilimia kubwa watu wa mikoani wanatuma pesa.
Anatuma pesa kwa namba.
Ndio. Ndio.
Namba ambayo iko wapi? Kwenye Instagram ama kwenye nini?
Tumetoa kwenye posta zetu zipo Instagram.
Instagram mnaijitaje?
Jitoe na Siana, JNC Foundation.
Jitoe?
Na Siana. Jitoe underscore JNC Foundation.
Kwa kifupi ndo JNC. Imeshasajiliwa hiyo?
Ndo tupo kwenye process.
Yaani kwenye process vipi? Nyinyi mmekuwa ni Arsenal nyinyi?
Yani hapana, yani kuna taratibu mpaka kufikia level ya kusajili NGO.
Trust the process.
Yeah, tunafanya online application. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tumefikia tumeshindwa kutokana na sababu zisizo nje ya uwezo wetu ya ambayo ni kuwa na
Nje uwe. Alafu hivi hilo neno sababu nje ya uwezo, hizo ni sababu gani hizo linatumika sasa? DJ Omi, hizo sababu ni sababu gani? Yaani siku nikikutana nazo hizo.
Hata mimi na mwaka wa 20 nazisikia.
Haya, Omi ana miaka 20 anasikia sababu zisizokuwa nje, zilizo nje ya uwezo.
Ya, zipo ndani lakini kwa sasa hivi tumeshindwa kuzitekeleza, kwa hiyo zinaelekea sasa kuwa nje.
Watu wana excuse sana na sababu ambazo hazipo kwenye uwezo, ndani ya uwezo. Zipo nje, zinazagazagaa. Hizo sababu ushakutana na sababu wewe ambazo zipo nje ya uwezo wako. Liloma kweli kweli. Jitoe na Siana kwenye Instagram unaweza ukawafuata.
Siana.
Na unataja kwa wingi wingi, yani mpo wengi ama ni vipi? Mpo wangapi kundi hiyo taasisi ambayo inataka kusajiliwa?
Yani, okay. Asilimia kubwa watu wangu wa karibu ambao tupo na tunafanya, tunakaa vikao, tunajadili nini ni wanafunzi wenzangu. Yeah. Na hatupo limit, ni siku tu umesema labda kwa wale walio join WhatsApp group kuna hiki, basi mtu anakuja, mnakutana, mnapanga sasa hivi tufanye kitu fulani, kitu fulani. Lakini kuwa na wale member wa permanent bado kutokana katiba yetu na kila kitu ambavyo tumeandaa bado hatujasajiliwa. Kwa hiyo hatuna wale member wa permanent, ni wale tu watu ambao tunakutana, unamshirikisha hivyo basi anakuwa sehemu ya Jitoe na Siana kwa sababu naye anajitoa kwa ajili ya watoto. Ndio.
Okay, movement nzuri hiyo. Lakini tunaona washikaji Ambao kuna mabinti ndani yake wakiwa kwenye harakati hizo. Mara nyingi wanatafsiriwa na kidalili fulani cha wanaharakati nyinyi, eh? Eh?
Wanaharakati. Kwani nini maana ya harakati?
Na mara nyingi wanaharakati watu fulani wakorofi wakorofi hivi baadaye.
Mi mbona ni mpole sana.
Watu wenye misimamo nini, wakorofi wakorofi inasemekana
Yaani misimamo kivipi?
wanapinga pinga sana vitu.
Vitu vipi vya halali au visivyo vya halali?
Aha. Hata hivyo ambavyo ni of course ni visivyo vya halali, lakini ile inaonekana reaction yenu mnatafsiriwa hiyo, huyu mwanaharakati. Na huo wanaharakati wenu umezidi saa nyingine mpaka yale maoni yenu ama michango yenu kwa jamii inaonekana ni ya kupinga tu. Wanaharakati na shughuli zenu zina effect sana, maana ya neno hilo wanaharakati. Mnafahamu
Kujitoa ni sio sehemu ya uharakati.
tabia ya kupambania vitu.
Okay.
Yeah. Hiyo hiyo ya kupigania usawa wa watu, haki za watu, lakini inaonekana yani wanaharakati ni watu fulani wakorofi hivi.
Tunatofautiana.
Wewe mwanaharakati gani unamkubali ukiangalia kwenye jamii? Dada ambaye unaona unamuhusudu hivi. Nione.
Wako wengi.
Kama nani?
Flaviana Matata.
Flavian Matata.
Yeah.
Matata wanaharakati wake sio mtata mtata sana, ni kawaida.
Ndo basi hata na mimi nipo hivyo hivyo kawaida.
Kwa hiyo wanaharakati wako ni shughuli zile za kijamii sana sana.
Sana sana.
Wale watata kwa hiyo tunatafsiri kwenye siasa wale omi, eh? Na haki za binadamu. Inasemekana hivyo. Misha, sasa unapataje muda wa kusoma nini? Maana unaonekana una shughuli nyingi we. Na chuo pale umeenda kwa ajili ya kusoma. Unarudi nyumbani umefeli kwa sababu ulikuwa unajitoa na siana, mama sijui baba atakuelewa kweli. Unapataje muda hivyo wa kusoma chuo? Maana kuna mateksti, matesti, mitihani nini, inakuwaje hapo? Jitoe na siana.
Yeah, kila kitu kikipangilia muda wake kwa wakati wake, yani kinaenda, kwa sababu chuo kuna vitu vingi, kuna wanaoenda klabu, wanaoenda wapi, na maana ni mtu sio kama aingie darasani, klabu anaenda, darasani anaenda. Kwa hiyo mimi nimeona sehemu ambayo ni yani ni out na masomo, basi niwe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo huwa napenda sana kujishughulisha kwenye michanganyiko ya watu na event zao kama hizo, lakini ambazo zinahusiana sana sana na jamii.
Club si usiku lakini
Yeah,
ambao muda wa kupumzika, muda wa kusoma ni mchana.
ndio muda wa kusoma ni mchana, lakini hatusomi siku nzima. Kuna wakati na event nyingi zinafanyikaga weekend. Ikitokea sio weekend, basi pia unaangalia pale ratiba imekaaje.
Kwa hiyo maisha ya chuo ni mchekia fulani, watu wanaenda hadi club. Umeshaona mashosti wako kaenda club wewe? Au unasikia sikia?
Mi nasikia, lakini ni kitu ambacho kipo.
Hamna wawili watatu waliokuambia siku twende club?
Au kwa vile niko sehemu ya watu wengi, lakini ninachoshukuru Mungu walionizunguka ambao wananifahamu, sijapata kuniambia.
Wanakwambia. Kwa hiyo ulishawahi kwenda club hata siku moja hivi?
Hapana. Hapana.
Sasa uzee wako utakuja kuhadithia nini wajukuu?
Kwanza kwenda klabu kuna
Utawaambia watu kwamba mimi nilikuwa najitoa tunasiana. Watu watakwambia bibi, mbona tutajii mambo ya Diamond wewe? Wewe unatuambia tujitoe, inakuwaje? Mbosso alitoa ngoma inaitwa Shetani mwaka huo. Wewe usemi, unatuambia jitoe na siana. Lucy vipi?
Lakini kwenda klabu pia sio dhambi, kwa sababu kuna wanaoenda klabu akifika tu anasikiliza apenda ile vibe nini ha.
Kuenjoy. Mziki nini?
Hivyo kwa hiyo pia sio kama nimesemea upande wa negativity, nimesema tu kwamba kama kuna mtu anapata muda wa kwenda huko, na mimi basi katika hiyo siku nzima, hata kama anapata usiku, kwani hamna ambao wanaenda mchana? Wapo. Ina maana mimi katika hiyo siku nzima basi nipate muda ambao nitafanya kitu tofauti na shule.
Hiyo mchana ni disco toto hiyo, eh? Klabu ya mchana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sawa sawa. Unasikitishwa na nini kwenye jamii na watu unaona wanauhitaji kitu gani sana sana kwa research zako ambazo unazifanya kwa Jitoe na Siana ama katika kusaidia jamii? Watu wana shida gani sana sana unaona ambazo pengine ikipatikana nguvu zaidi ya kusaidia watakuwa katika hali nzuri?
Asilimia kubwa, yani kila kitu ambacho kinatokea kwenye jamii kinaanzaga kwenye familia. Kwa hiyo kuna wengine sio kama hawana wazazi, wanao wazazi, lakini
Alafu hiyo anzaga ndo original from Chaga, eh? Takupigaga. Kishaanzaga kwenye familia. Twende kazi.
hata sio Uchaga. Ya, kwa hiyo kuna wengine wazazi wanao, lakini ugumu wa maisha unawapelekea hivyo. Wanakuwa na uhitaji hivyo mkubwa. Wengine ndio hivyo wamekosa wazazi, hawana watu wa kuwasaidia. Lakini tunaona sasa hivi asilimia kubwa kuna vituo vingi. Kwa hiyo kupitia vile vituo kuna taasisi ambazo wanakaa na watoto, kuna wale sasa ambao ndo wanapeleka vitu, yani kama movement wanapeleka, na kuna wale wanaokaa nao. Lakini hamna anayeombea maisha magumu, inatokea. Ndio.
Kipi kisaidiwe sana kwenye jamii?
Elimu, ndio.
Elimu.
Kwanza tukianza kwa watoto, watoto wajue umuhimu wa elimu. Mtu asijali, wengine anawazaga tu yani wazazi wana kila kitu nini, at the end wanakufa vile pia vipo, alafu hakusoma, hana elimu, hajui maisha yataanzia wapi. Hivyo baadaye anajichanganya, anaingia kwenye makundi ambayo si mazuri na changamoto nyingine kama hivyo. Kwa hiyo elimu itolewe kwa jamii, lakini pia watu wawe tayari kuwa na elimu.
Ushawahi kumsaidia mtu kiushauri ambaye alikuwa na msongo wa mawazo hivi pengine?
Yeah, tena asilimia kubwa mambo ya mahusiano.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa mahusiano.
Sio mtaalam.
Bwana, kumbe ana mambo mengi eh? Unawashauri vipi, waachane ama wazidi kupendana?
Hapana, hamna, unajua
Niliona quotation moja, dada mmoja anajitoa ufahamu, anasema bwana, mimi ninachofanya ni kuendeleza upendo, anipende asinipende, nitang'ang'ania hivyo hivyo. Unashauri vipi?
hamna, wajua kwanza mapenzi hayashauriki. Ehe, lakini kuna ile hatua mwenzako unamwona kabisa huko anapoenda ata lose kila kitu. Kwa unajaribu at least na kwa experience yako ambayo umeipitia kwenye maisha, ukute katika patio, unajaribu kumwelekeza either ayachukue au ayaache.
Na katika experience yako wewe umeacha ama uliyachukua?
Yale mazuri ambayo niliona yatanipeleka pale ninapo.
Tuanziage hapo.
Ehe.
Tuanziage.
Kwa yale mazuri ambayo huwa naambiwa na naona kabisa kweli haya nikifika hapa nitakuwa katika level nyingine nzuri ya maisha zaidi, basi huwa nayachukua.
Kwa hiyo hata chuo stress hizo zipo.
Sana.
Na mnashauriana nini bwana, hii achana nayo nini?
Mi kumshauri mtu aachane na mtu hapana, ila tu nampitisha kwenye maeneo fulani hivi, ile akikaa chini akifikiria tathmini yake kwamba natakiwa niendelee naye au niachane naye.
Hii right. Na hizo mambo zimesha haribu vijana wengi sana katika matokeo ya chuo eh?
Yeah, ila kuna wengine mahusiano ndo wanafanya wanafaulu.
Wacha we.
Lakini kuna wengine mahusiano yanasababisha
Hiyo kukufanya ufaulu ni kwamba umerelax, upo na msela hivi eh?
So,
Msela anakupenda. Si ndio?
Hamna. Mwingine anakuambia mi siwezi kuwa single, yani ili nisome nifanyaje lazima niwe na mwenzangu hivyo.
Ni dhambi kuwa single.
Kwa hiyo kila mtu, yani kila kitu kina faida kina hasara. Kwa hiyo ni nzuri mwingine anakupata wa kushauri, kukukumbusha.
Yes.
Ushawahi kuona ile meme moja inasema kuna watu ambao wanaenda darasani hata kama kipindi kimegairishwa. Hana pa kwenda, yani stress zake anazipungulia, yani hizo anazipunguzia darasani yani.
Wacha. Ai bwana, sawa sawa. Tunaye Luciana hapa, mwanafunzi kutoka chuo cha ushirika eh?
Ndio.
Ehe, Moshi huko. Yeye ni mwanafunzi lakini vile vile ana shughuli za kujitoa kwa jamii, ana taasisi yake ambayo ipo njiani katika kusajiliwa rasmi, ikiwa ni mwaka wa pili huu, wanasaidia jamii. Alikuja binti moja hapa anaitwa Jen Limwata. Naye alikuwa na michongo kama hiyo, lakini alikuwa amegusa sana kwenye sekta ya afya na of course kuna mahitaji mengine. Wewe unagusa kote kote.
Yani lengo kubwa ni yale maendeleo endelevu yale ya zile SDG, Sustainable Development Goals. Tuna hatugusi zote kwa sababu sisi hatuwezi ku eradicate poverty, ile no poverty, ile labda SDG ya kwanza kwamba tutaondoa maskini wote, lakini tunapita kule sehemu ambapo kwa mfano good health and well-being, kwamba mwanafunzi wa kike ili akae darasani atakuwa awe na afya njema, kwamba awe ana uhakika kupata sanitary pad ya Na climate action, hata kama tukienda kituoni kwa watoto tutoe elimu ya mazingira. Tena kwa kule Moshi ni vizuri upandaji wa miti, kutokana sasa hivi tunaona changamoto ya
Yes. Kwa mazingira pia mnagusa hiyo, eh? Mnapanda miti nini?
tukienda kama hivyo ni shuleni, tutapanda mti pale tuache kama alama, lakini pia tutoe umuhimu wake. Tukienda kama hivi, kama event hii tulivyosema usafi wa mazingira, na maana tutafanya usafi wa mazingira, lakini pia tutahakikisha mazingira yaliyokuwepo je ni mazuri, kama kuna uhitaji pia kupanda miti tunapanda. Ndio.
Na mbanga hizo zitakuwa ni kwa njia hiyo hiyo ya kuombaomba, ama baadaye mtakuwa na chanzo kingine cha kusaidia watu?
Tunategemea tukishafanikiwa kusajili tutakuwa na chanzo kingine. Ukiachana na ada ya wanachama, lakini pia tutatafuta vitu ambavyo ndani ya taasisi vinaweza vikatupatia pesa ili tuweze kuendesha.
Kunahitajika nguvu kubwa bila shaka kumshawishi mtu kusaidia mtu, kwa jinsi mnavyotaabika kupata hiyo michango nini nini nini, au watu tu hawaelewi umuhimu wa kusaidia.
Yani kwenye swala la kusaidia mtu, yani ni mtu aguswe. Yani huwezi ukamforce mtu. Kama sasa hivi mtu anaweza kukwambia nakuahidi nitakutumia, ila hajatuma na sherehe inakaribia kufika. Yani tunasema sherehe kwa sababu tunaenda kusherehekea mwaka mmoja ya. Ndio hivyo, lakini tutatoa mahitaji. Kwa hiyo unawaza nimkumbushe, yani unajiuliza, yani kama vile ni mchango wa harusi, yani unawaza yani nimkumbushe hivi, yani unakuwa sasa yani hivyo una hofu.
Kama mchango wa harusi.
Kwa hiyo kama umepanga tukio alafu hujajipanga vizuri, yani hivyo utakuwa tu una mawazo, yani kwa sababu huwezi ukamforce mtu asaidie mtu, yani ni mtu mwenyewe sasa ajitoe, awe na ile maana kamili.
Na kwenye kituo hiko ambacho mmeenda kutoa msaada, kuna uhitaji huo, na mtapeleka nini sana sana pale?
Ndio.
Wanahitaji chakula, mavazi ama ni nini?
Ya chakula, mavazi, ya na mahitaji ya shule.
Na nyinyi mnapendelea mpewe nini? Hela ama mtu atue nguo zake, awape nguo?
Yani sisi hatuchagui kwa sababu
Lakini mnakasirika mtu akituma vitu badala fedha,
hatukasiriki, kwa sababu yeye kaguswa kutoa vitu na kuna mwingine ataguswa kutoa pesa, kwa sababu huweza hata hivyo vitu tusipate tukatu.
eh? Pesa inafika kweli?
Ndio inafika.
Sio kama njiani hivi panapanga fulani.
Na hizo ndo changamoto kubwa watu wengine pia huwa hawaamini katika hizi shughuli tunazofanya.
Hawaamini kwa sababu kuna taasisi haziaminiki na zinafanya vitendo ndivyo sivyo.
Sijajua, sina hakika, lakini kama binadamu wa kawaida ambaye unajua kutafuta pesa kwa uchungu, unaweza ukawa na mitazamo hiyo kutokana na labda ulishawahi kuona au la.
Yes.
Yeah.
Sasa sometime mtu kaleta nguo yake bukta kubwa kama la Pepe Kalle marehemu, eh? Alafu unaenda kumvalisha mtoto mdogo, ukichambua chambua ukicheki, sasa jamani hili bukta hili lina nini hili? Wanavaa watoto watatu wanne bukta hili.
Amna. Na ndio maana tunasema kama tuna
Shuka bovu jamani, vitu vya kusaidia pia muangalie vyenye quality jamani. Mtu shuka langu moja bovu, mtu kapeleka hadi boxer. Dionis kweli? Boxer umetumia? Eh?
Amna, ndio maana tumeandika pale tukasherehekea na watoto, na hicho kituo ni cha watoto kwa sababu vituo vinatofautiana. Kuna vituo vinakuaga na watoto, kuna vituo vinakuwa na watoto na vijana, kuna vituo vina ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vinatofautiana. Kwa hiyo huwa tunakuwa specific kusema kwamba hichi ni kituo tunachoenda ni cha watoto. Yeah.
Sawa sawa. Tuendelee DJ Omi, mtu mbadi, teacher. Siana, nilikuwa nimepata picha hapa mbili tatu. Mlikuwa na menya ndizi hapa, eh?
Ndio.
Hapa ni wapi hapa Siana?
Tuleni Home.
Tulieni Home. Na mlikuwa na tukio ya haya mambo yenu ama ni nini?
Ndio, ilikuwa ni taasisi inaitwa Kilimanjaro Fun Tour. Waliandaa kwa wakatushirikisha kwa ajili ya kwenda kula pamoja na watoto. Ndio.
Hapo mwenyewe umechoka, umemenya ndizi nyingi, eh?
Sio sana.
Au ulikuwa unategea tegea?
Hamna. Mi Mchaga.
Kwa hiyo ndizi ndo mwake.
Ndio.
Balaa kweli kweli. Mikato gani inakupendeza sana? Na hapo ulikuwa kwenye send off nini? Maana kama nguo ya kwenye send off haya. Ama kipaimara ushakuwa.
Send off ya dadangu.
Sasa tukasema labda ndo wewe ulikuwa kwenye send off yako. Mikato gani inakutoa sana ukipiga nguo unaona? Unapenda kuvaa nguo zipi sana sana?
Official.
Official ndo nguo gani?
Yani
Au ndo wale mambo ya masuti suti?
sio suti, lakini yani inavalika, sio ila kuona aibu.
Kumbe kuna nguo nyingine ukivaa mwenyewe unaona aibu.
Ndio.
Hii vipi? Unaona aibu ama inavalika?
Ilikuwa usiku hiyo.
Lakini kuna aibu fulani mchana.
Na mchana ina aibu hiyo kidogo.
Ukivaa. Wewe huja kutana na watoto wa daa wewe. Una aibu. Sasa hivi kuna nguo zile za style inaishia hapa. Alafu kwenye tumbo hapa mpaka kwenye kiuno tunaona mambo. Hapo sasa Luciana utakuwa uvai hiyo nguo kwa style hiyo. Upo na Dasi wa Tanga.
Ndio.
Dashan.
Ndio.
Unajifunza nini kwa Dasi wa Tanga?
Chapa kazi.
Binti mwenzako huyu, ha?
Ndio.
Ni kama mnalingana lingana.
Ah, mi mdogo.
Yeye mkubwa kwake.
Ndio.
Unajifunza nini kwa Dashan?
Kwa vile ni mwanamke na ni kiongozi. Kwa hiyo nikimwangalia naona na mimi kuna sehemu naweza nikafika, kwa sababu naamini kwamba kumbe na sisi tunaweza.
Na una mpango wa kuwa kiongozi?
Kuwa kiongozi? Ni kiongozi hata hivyo.
Kiongozi wa nini? Jumuiya ya kwaya?
Hapana. Serikali ya wanafunzi.
Okay, kwenye sekta gani?
Mimi ni katibu mkuu ofisi ya rais.
Makule. Wacha we. Bana, kumbe vyuoni kuna hadi katibu mkuu wa rais wa chuo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unafanya shughuli zote za rais, bali katibu ndo mambo yote.
Yeah. Mratibu yani.
Mratibu.
Ndio.
Bana, na huo mnalipwa mshahara?
Na posho.
Kuna hela fulani hivi wanafunzi inaingia kwenye mfuko wenu?
Sasa huo sio mshahara. Hizo tunaita posho.
Posho. Ushapata posho nyingi sana. Na unatamani usimalize chuo, uendelee na ukatibu.
Wala sisi tukiwa kiongozi, mimi kama binafsi, uongozi ni sehemu kama ya kitu ninachopenda cha kujitoa. Kwa huwa sija sana yani kuwaza pesa.
Unasaidia vipi wanafunzi kwenye uongozi wako?
Pale ambapo kuna changamoto ya naibeba kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe ni kiongozi. Kwa hiyo nitajitahidi changamoto ile iwafikie watu husika, ya iweze kutatulika.
Uitatue.
Ndio.
Okay. Na hapo ulienda Tanga ama alikuja Moshi?
Hapo nilikuwa Tanga, ilikuwa ni siku ya Nyerere Day, tulienda kufanya usafi kwa wazee.
Kwa hiyo mlitoka Moshi mkaenda Tanga?
Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa Tanga, kwa hiyo nilivyoona kwamba kuna hicho kitu hiyo siku nikasema nini?
Tanga ulienda kufanyaje?
Tanga ndo wazazi wangu wanapoishi.
Ah, okay, sawa sawa.
Ndio.
Na uliishi huko Tanga?
Nimesoma chekechea hadi form 6 Tanga.
Sasa mbona una saundi sana kule Kilimanjaro?
Si kwa sababu
Au maji nyinyi mnakunywa maji ya Kilimanjaro?
Bwana. Asili ni asili.
Wacha we.
Ndio.
Halo. Tukimaliza maliza tukumbushe tena mitandao yako ya kijamii ile Luciana. Hongera sana kwa harakati zako hizo.
Ndio.
Mungu akubariki zaidi. Tukumbushe mitandao yenu ya kijamii.
Amina, amina. Okay. Mimi kama mimi najiita Siana Massawe Instagram na Siana Massawe.
Unaitwaje? Siana.
Yeah.
Okay.
Imetokana kwa neno Luciana.
Luciana.
So kama nimejimwamba fai pretty girl, jina langu pia.
Luciana. Majina hayo yenye asili ya wapi Luciana?
Italiano huko.
Utaliano. Kwa hiyo ni Muitaliano wa Kichaga hivi.
Yeah.
Ah, okay. Ni Muitaliano. Alafu akaunti nyingine
Jitoe na Siana.
Jitoe na Siana. Sawa sawa. Da. Sawa, Mungu akubariki sana kwenye harakati zako hizo.
Asante.
Mipango yenu iwe taasisi msajili na umalize chuo vizuri kabisa.
Amina.
Ndoto zako zikawe na mafanikio. Nimeubariki mwaka huu kwako, mambo yawe mazuri zaidi.
Amina. Amina. Na wewe shukrani sana.
Sawa sawa. Okay, shukran sana. Tulikuwa na Luciana Massawe kutokea Moshi. Hilo jina tunalijua, chuo cha ushirika pale, mwanafunzi wa mambo ya IT, lakini ana mishe zake zinazosaidia jamii. Anajitoe na Luciana, eh?
Jitoe na Siana.
Jitoe na Siana, yes of course.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.